Sio kwamba kwa sababu mimi mzazi sikusoma na mtoto asisome. Unakuta mzazi anakwambia sisi kwetu toka tulivyomaliza shule hakuna aliyeweza kwenda shule. Yaani kwa wazazi wenzangu kwa kweli hata mimi huwa sipendelei watoto wanavyokuwa wanatutoka mashuleni kwa kutoroka na kwenda mijini. Na hata wazazi wao wanajitahidi kwa maana yani wanashindwa tu kwamba kusema wafanyeje. Mwanafunzi unakuta amepelekwa shuleni kwa maana mzazi anakwambia mtoto anasoma shule, kumbe mtoto ametoroka kwenda mjini. Kwa hiyo kwa kweli na washauri wa mama wenzangu, wazazi wenzangu kwamba tujitahidi na hata tuzidi kuwapa sana watoto elimu.
Sisi kama walimu hili jambo linatuvunja moyo sana. Ni kweli lipo, kwa sababu inatokea wakati mwingine sisi tunapambana kuhakikisha kwamba tunawafaulisha watoto, na sio kuwafaulisha tu, kwamba tunafundisha kwa bidii ili watoto waweze kupata zile stadi ambazo wanazihitaji. Na baada ya hapo tunategemea kwamba wataendelea mbele kwa elimu inayofuatia, elimu ya sekondari. Sasa inapofika mahali wanaishia njiani, hawamalizi pengine kidato cha nne, kwa kweli sisi huku ambao tunatengeneza kwenye grassroots tunapata changamoto kubwa sana, tunavunjika moyo kwa sababu tunatengeneza watu ambao mwisho wa siku wanaenda wanaishia njiani. Na ikumbuke kwamba maisha ya binadamu ni cycle. Kwa maana kwamba mimi leo ni mwalimu naelekea miaka 45 sasa. Kesho natakiwa nilitae. Nikishakuwa nimestaafu nategemea kwamba apatikane mwalimu mwingine wa kufundisha hata familia yangu. Sasa wanapokuwa wanafika mahali wanaishia njiani, tunakosa wataalamu wa kutosha hapo baadaye ambao wanaweza wakafika mahali wakaisaidia nchi hii. Kwa hiyo rai yangu niseme tu kwamba zipo changamoto ambazo zinasababisha pengine wanafunzi hao wasiweze kumaliza elimu yao ya sekondari, lakini kubwa kabisa ni wazazi wenyewe. Kuna baadhi ya wazazi ambao bado mwamko wa elimu uko chini. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kupitia vikao na mikutano mbalimbali ya hadhara, lakini pia na serikali inaendelea kujitahidi kuhimiza. Tunaona pia matamko mbalimbali ya viongozi wetu wa serikali wakitoa maelekezo kwa viongozi ambao wako ngazi za chini ili kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wamefaulu kuweza kuendelea na kidato cha kwanza wanafika shuleni na kuhudhuria pia masomo. Sasa na hii ni jukumu letu sisi kama waandishi wa habari pia tuendelee kulichukua kama chachu ili kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanaweza wakafika mahali wakapata elimu yao stahiki, kwa kuendelea kuwapa elimu wananchi pamoja na wazazi waone umuhimu wa elimu.
Lakini kubwa zaidi ambalo kwanza lilikuwa linafanya kwamba watoto wengi waweze kutoroka, wazazi waweze kuwachukua watoto wapeleke kwenye miji mikubwa, ilikuwa jambo kubwa kabisa ilikuwa ni maendeleo. Maendeleo hayo ni pamoja na umeme, pamoja na maji, pamoja na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vinafanya watoto wengi waweze kutoroka katika mazingira haya ambayo ni mazingira magumu kuweza kwenda kwenye miji mikubwa. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kipekee sana. Maendeleo yale ambayo yapo mijini, kwenye miji mikubwa yameletwa katika maeneo yetu ya vijijini. Ukiangalia umeme kila sehemu saizi upo, ukiangalia maji kila sehemu maji yapo. Lakini kikubwa zaidi ni kuendelea kuelimishana. Watoto waelimishwe, wazazi waelimishwe, waweze kuona umuhimu kwamba kule kwenye miji mikubwa sio kwamba kuna kazi kubwa hizo za uhausgeli. Zaidi kwamba tuweze kujikita sisi wenyewe, tutumie fursa hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kuweza kujitengenezea vipato vyetu. Na kwa kuzingatia hilo ndio maana unaweza kaona kama tukiombwa misaada kama hivi, kidogo kile ambacho tunakuwa tunakipata tunakisogeza kwa ndugu zetu. Mparachichi huu ambao unaona leo sio mti tu, kwa maana kwamba utaleta kivuli, utaleta matunda, lakini pia utaleta kipato. Kipato hiki, fedha hii itazunguka kwa wananchi, itazunguka kwa watoto ambao tunaona, itazunguka kote. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, uchumi utakuwa na huko kijijini. Ukikua uchumi, watoto wetu hawataweza tena kutoka kijijini kwenda mijini.
Na kila mwaka tunakutana na kesi za aina hiyo zisizopungua 3-4. Na kwa kweli kila mwaka tunajitahidi kuzidhibiti na zinafanyiwa kazi na watoto wanarudi shuleni, wanaendelea na shule. Wazazi ambao wanakutwa na kesi za aina hiyo kwa kweli wanawajibishwa na wanalipa faini isiyopungua 50,000 na wanahakikisha kwamba wanawapeleka watoto hao shuleni.